Tajiri namba 1 na mfanyabiashara mkubwa kule nchini Tanzania, Mo Dewji, ameongea na kugusia yaliyotokea katika taifa hilo kwa sasa. Hii ni Mseto Media, chaneli kabambe kabisa kwa ajili ya kukuletea wewe taarifa na matukio yote mazito ambayo huwezi kuyapata sehemu nyingine yanayotokea East Africa, Afrika na duniani kote kuhusu siasa, elimu, jamii, burudani na michezo. Sasa ili usiwe unayakosa, hakikisha umebonyeza maneno ya subscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Naomi Godlove. Kufuatia yale yaliyotokea kule nchini Tanzania, wananchi na watu wengi wamekuwa wakiwafuatilia sana watu mashuhuri, maarufu na wakubwa ili kuona kama watasema lolote. Ambapo sasa mfanyabiashara mkubwa nchini humo ambaye ni rais wa heshima wa timu ya mpira ya Simba na tajiri namba 1 nchini Tanzania, Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji, ameibuka na kugusia kuhusu taifa hilo. Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X na Instagram ameposti picha ya bendera ya Tanzania na kuandika maneno ya tafsiri ya sura hii Al-Asri kutoka katika Quran tukufu. Sura hiyo ni moja ya sura fupi kwenye Quran tukufu, lakini yenye maneno yenye uzito mkubwa. Mo ameandika, na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yumo katika hasara, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wakatenda mema, wakashauriana katika haki na wakashauriana katika subira. Sura hii Al-Asri 103 aya ya kwanza hadi ya 3. Mtazamaji wangu, haya ndiyo aliyoyaandika tajiri Mo Dewji, ambapo moja kwa moja wengi wameyachukulia ni kuhusu yaliyotokea nchini humo, kwani ameandika akiwa ameunganisha na picha ya bendera ya Tanzania. Lakini pamoja na hayo, wananchi mitandaoni wanaonekana bado wakisema matajiri na wafanyabiashara wapo wengi, lakini wachache ndio wamejigusa kusema lolote. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma kwa uzuri kabisa. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media, na mimi naitwa Naomi Godlove kutoka Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.